Kwa mtu yote anayefuatilia habari za wasanii atakuwa anajua jinsi 50 Cent anamwandama P Diddy kwa miaka sasa. Imekuwa kama vile ni hobby kwa 50 Cent kumuumbua P Diddy kwa kila nafasi anayoipata. Hata pale ilipoonekana kama P Diddy anataka amani kati yao, bado 50 alikataa. Na hapa naongea kabla ya skendo yoyote ya Diddy. Ila baada ya hizi skendo za Diddy, ukirudi ukiziangalia hizi video za Diddy kutafuta amani na 50 Cent, kama vile unapata maana nyingine. Kabla tujaenda kwenye baadhi ya sababu zinazosadikika kuanzisha huu ugomvi, tuanze kwanza na baadhi ya nyakati ambazo ilionekana kama 50 anamshambulia Diddy. Tuanze na hii. 50 amesikika zaidi ya mara moja akisema Diddy ndiye aliyehusika na kifo cha Tupac. Kama kwenye hii video anaongea na simu kama vile utani, lakini anasema nilikuambia huwezi kumwamini huyu mtu, Puff ndiye aliyemuua Tupac. Hata Keefe D ambaye ndiye aliyekamatwa kwa mauaji ya Tupac alipokamatwa, 50 aliposti akaandika damn, kwa hiyo Brother Love ndio aliandaa mpango mzima wa Tupac. Na huyu Keefe D kabla ya kukamatwa kuna interview aliwahi kuifanya, na kwenye hiyo interview aliulizwa, tunasikia Zip, jina la mtu hilo, alipewa dola milioni 1 na Puff akupatie, lakini akabaki nayo. Na huyu Keefe D akajibu, FBI waliniambia kwamba kila mtu anakuzunguka na haujui. Hapa tunaona 50 ameposti picha ya Diddy akiwa na Rick Ross, alafu akaandika sisemi chochote ila kuna kitu hakiko sawa. Kuna hii kauli ambayo 50 amekuwa akiitumia mara nyingi sana wakati anamwongelea Diddy. Anasema 50 anasema Diddy ni mtu ambaye anakukumbatia mbele na nyuma kwa wakati mmoja. Kuna kipindi 50 aliposti hii picha ya Lil Baby na kuandika, mnaona ndio maana sipendagi kwenda kwenye party zozote ambazo Puff yupo. Ni nini kinaendelea hapa? Video nyingine tunamsikia tena 50 akisema kauli ile ile kwamba Puff ni mtu anayekukumbatia mbele na nyuma, na kuendelea kwa kusema kuna baadhi ya vitu sio vya kwangu kabisa, siendagi kwenye party za Puff, sisemi kuna tatizo, ila anasema sio vitu vyangu. Kwenye mwaka 2010 kuna hii interview nyingine ambayo 50 alikiri kwamba alipokea picha za aliyekuwa girlfriend wa P Diddy, Cassie, akiwa anaingiliwa na wanaume wengine. Lakini kilichomkasirisha 50 ni jinsi P Diddy alivyochukulia hilo jambo kwa wepesi na kusema kilichofanyika Miami kinabaki Miami. 50 anasema hizi picha zilikuwa ni mbaya sana. Alimpigia Puff kwanza na kumuuliza kama anampenda huyu mwanamke, na Puff akasema ndiyo anampenda. 50 anasema akamwambia na kutumia kitu uangalie alafu nirudie. Baada ya hapo akamtumia hizo picha. Kisha Diddy akampigia kumshukuru na kumuuliza amezitoa wapi. 50 akamjibu watu wananijua, kama kuna kitu kisicho cha kawaida kinaendelea wanajua akinitumia nitahakikisha ninakitoa. 50 aliendelea kwa kusema anahisi sio Cassie aliyesababisha kutokea kwa hizo picha bali ni Diddy. Na hii ni 2010. Tukienda mbele kidogo, Novemba 2023, Cassie alikuja kutoa mashtaka dhidi ya Diddy, na moja ya yaliyopo kwenye mashtaka yake ni kwamba Diddy alikuwa anamlazimisha kulala na wanaume wengine. Yaani alikuwa anamchagulia kabisa kwamba leo awepo huyu na huyu na huyu, alafu yeye anakaa pembeni anamwangalia Cassie akiwa na hao wanaume. Kwa hiyo kama 50 alivyohisi ni kweli. Kama umefuatilia video zetu zilizopita, tayari utakuwa unajua kuwa Diddy alifanikiwa mapema sana kiasi cha kumiliki lebo yake mwenyewe. Mwishoni mwa miaka ya 90, wakati 50 bado anajitafuta, Diddy tayari alikuwa ni mtu mkubwa. 50 alianza kujulikana kwa watu wengi kupitia wimbo wake unaoitwa How to Rob, uliokuwa ni wimbo fulani hivi kama wa kutafuta kiki, kama ule wa Rayvanny, ambapo kwenye huu wimbo aliwazungumzia mastaa wengi wa kipindi hicho hadi Diddy akiwemo. Kipande alichomweka Diddy alisema, nitamteka Kim kisha nimwambie Puff kama unataka kumwona tena basi teleza kwenye ATM iliyopo karibu. Lakini hakuna aliyochukulia huo wimbo personal kwa sababu haukumlenga mtu mmoja. Kwa hiyo hii ilikuwa kama mkakati wa kimasoko na kweli ilitiki, maana mfanya 50 akajulikana zaidi. Baada ya hapo 50 akatoa wimbo mwingine uitao Ghetto Quran, ambapo humo alikuwa anaongelea mambo ya mtaani, yani wauza madawa pamoja na magangsta wa mtaani na vitu kama hivyo. Lakini kibaya akawa anataja hadi majina, na mwanzoni mwa huu wimbo anasema kabisa, kwa nyie ambao mpo slow kwenye kuelewa, ngoja niwarahisishie, na akaanza kuelezea kwa undani, yani jina la mtu na kitu alichofanya. Alipokuja kufanyiwa interview na kuulizwa mbona kama umekiuka kodi ya mtaani kwa kufanya usnitch, 50 alikataa na kusema hapana, sija snitch kwa sababu hakuna nilichosema ambacho hakipo kwenye makaratasi, yani record za polisi na magazeti. Lakini miezi kadhaa mbele mtaa ulijibu na 50 alishambuliwa na risasi akiwa nje ya nyumba ya bibi yake, ambapo alipigwa na risasi 9, na baada ya hapo lebo aliyokuwa anafanya nayo kazi ilimwachia na 50 alijikuta ameingia kwenye beef na Kenneth Supreme McGriff ambaye ni gangster na drug lord mkubwa aliyekuwa anaogopeka sana huko New York. Mwaka mmoja mbele baada ya kupona, 50 alirudi studio kwa sababu Support ya Eminem, na inasemekana Diddy pia alikuwa amekiona kipaji cha 50 na alitaka kumsign, lakini hakukuwa na namna ambayo angeweza kumsign kutokana na hizo bifu ambazo 50 alikuwa nazo. Hata 50 mwenyewe alikiri ili kwamba hawakuwa tayari na matatizo au usumbufu ambao 50 angekuja nao kama wangemsaini. Hapa 50 Cent akiwa anaelezea baadhi ya sababu zilizokuwa zinamfanya amkimbie Diddy, asitaki kukaa naye au asitaki hata kwenda kwenye hizo pati zake. Anasema kwanza kabisa ni namna alivyokuwa anamwalika kwenye hizo pati. 50 anasema unaniambiaje kwamba mimi na wewe tunahitaji kupati? 50 anasema mtu akimwambia kitu kama hicho kinamfanya ajisikie vibaya. Kubwa na kibaya zaidi kwa 50 ni tukio la mwaka 2003 Diddy alipomwambia kwamba anataka ampeleke shopping. 50 anasema ilibidi aondoke, ilikuwa ni kwenye harusi. 50 anasema ilibidi aondoke kabla hajaharibu mambo kwa sababu hicho ni kitu ambacho mwanaume anamwambia mwanamke. Diddy pia aliwahi kuulizwa kwenye interview kwamba inasemekana uliwahi kutaka kumpeleka 50 Cent shopping, na akakiri kwamba ni kweli, na akaulizwa kwa nini ulifanya hivyo, akasema kwamba kwa sababu yeye ni mtu mwema na aliona kwamba 50 anahitaji nguo. Kama umeangalia video iliyopita ya Diddy, utaona ni kawaida yake kuwaambia wanaume haya maneno na kuomba kupati nao. Hapa tena tunamuona Orlando Brown ambaye yeye nimemwelezea kwenye video iliyopita. Hapa kwenye hii video alisema kama kuna mtu mpya ndani ya nyumba lazima Diddy ampate. Mtangazaji akamuuliza kwa hiyo nisimpeleke girlfriend wangu kwenye party za Diddy? Orlando akajibu girlfriend unaweza kumpeleka, Diddy anakutaka wewe. Okay, story ya Orlando ilikuwa ni off topic, turudi kwenye topic yetu. Story nyingine inayosadikika kuongezea moto kwenye ile beef lao ni kwenye mwaka 2005 kuna huyu msanii anaitwa Mase ambapo alikuwa ni msanii wa Diddy. Alitoka kwa Diddy na akaenda kwa 50. Na 50 alipotaka kumsign, Diddy akataka kulipwa hela kubwa kuliko thamani ya msanii. Yaani akaweka vikwazo vya hapa na pale kuhakikisha tu imeshindikana. Hata kuna hii interview moja ambayo Mase aliulizwa, ilikuwa inaonekana kama kuna Diddy anataka kusaini, kuwaje tena halikuendelea? Na Mase akajibu kwamba mnajua kwa nini alikuendelea, Diddy hakuruhusu. Story nyingine ni Diddy kuzidisha urafiki na Rick Ross ambaye ni adui wa 50 Cent. Na 50 akasikika akisema mtu akiamua kuanzisha urafiki na adui yako ina maana na yeye amekuwa adui yako pia. Matukio yote hayo ni kabla ya hizi skendo za Diddy. Baada ya hizi skendo, 50 aliposti akaandika, nimekuwa nikiwaambia kuhusu haya mambo ya ajabu na sababu ya kutokuenda kwenye party za P Diddy na hamkuwa mnaniamini. Nadhani mnaniamini sasa.
I think this is going to be a problem for Puffy.
Hivi karibuni 50 Cent ataachia documentary inayosemekana kuitwa Diddy Do It. Kwenye hii interview 50 anakiri kwamba hii documentary imekuwa ngumu sana kuiandaa kwa sababu kila siku inaibuka kesi mpya. Kinachochekesha, kuna wimbo unaoitwa Let's Get It ambao 50 ndio aliyemwandikia Puff.
Call me Diddy. I run this city, send the cops, DA, the feds to come get.
Kwenye huu wimbo Diddy anasema maneno kama mimi ndiye ninayeendesha huu mji, tuma police, DA waje wanichukue. Na verse nyingine 50 aliyomwandikia Diddy ni kwenye wimbo wa I Get Money Remix.
Carl's Jr., Big Homes, you did it, did it. Shoot out.
Diddy anataja baadhi ya matukio alafu anasema ndio Diddy amefanya. Na sasa hivi miaka 20 mbele, 50 anaandaa documentary inayoitwa Diddy Amefanya. Kwa kifupi, 50 ni adui mbaya kwa naye. Kwa miaka zaidi ya 20 Diddy anaweza kuthibitisha hilo. Lakini sio Diddy tu, kuna mtu mwingine aliyeteseka pia kwenye mikono ya 50, naye ni Ja Rule. Imagine 50 aliwahi kununua siti 200 za kwanza kwenye tamasha la Ja Rule ili tu Ja Rule aperform kwenye viti visivyokuwa na watu. Sio Ja Rule na Diddy tu ndio walioshambuliwa na 50, bali hata Jay-Z ambaye karibia kila mtu anaogopaga kusema habari zake. Well, ni kila mtu lakini sio 50. Jay-Z ambaye ni partner wa ligi ya football huko Amerika. Kama unafuatilia hizi show kubwa, basi utakuwa unajua kuhusu Super Bowl halftime show. Basi mwaka juzi watumbuizaji walikuwa ni Dr. Dre, Snoop Dogg, Mary J. Blige, Kendrick Lamar na Eminem. Jay-Z ambaye ni partner na sauti yake inahusika kwenye kuamua ni nani apewe nafasi ya kutumbuiza, kupitia nafasi yake alikataa 50 Cent asipewe nafasi ya kutumbuiza. Lakini Eminem ambaye yeye na 50 ni warafiki wa muda alikataa na akasema bila 50 basi hata yeye hata perform. Mwisho wa siku ilibidi 50 Cent apewe nafasi. 50 Cent hakumwacha Jay-Z salama. Hizi hapa ni baadhi ya posti za 50 kumhusu Jay-Z. Kama hii hapa, aliposti hii picha na kuandika Jay-Z anazunguka anajaribu kufanana na mchoraji ambaye ni shoga. Posti nyingine hii hapa, aliposti hii picha na kuandika Jay kwenye hibernation, hatoki nje mpaka haya mambo ya Puff yaishe, hakuna cha lunch wala dinner. Picha nyingine hii hapa, aliposti picha ya Jay-Z kama mtu aliyepotea na kuandika kuna mtu yote kamwona Jay, maana Puff anasema hapokei simu. Ina maana pa 50 anamaanisha Jay-Z amemkimbia Diddy kwenye haya matatizo yake, licha ya kwamba wamekuwa marafiki au na ukaribu wa muda mrefu. Kwa hiyo 50 kwa kifupi, kwa zaidi ya miaka 20 amekuwa akikusanya ushahidi dhidi ya Diddy, ndo maana tayari anayo documentary.
Unadhani 50 ni mtu wa aina gani? Ni mtu mwenye kinyongo asiyesamehe au ni mfanyabiashara kwamba alijua kwa matendo haya machafu ya huyu mtu ipo siku ya anguko lake, na hiyo siku ikifika nitaitumia kama nafasi ya kibiashara?
Good.